Ladies and gentlemen, good evening and welcome to Gachie Skyman TV, the tallest man Black Africa. I've always told my friends that if it were not for Raila Amolo Odinga, this country could have burned many years ago. Indeed, it is Raila who came down and saved the country in 2007 when his victory was stolen by Party of National Unity. Again, in 2013, mnakumbuka vifaranga vya kompyuta, the Supreme Court made a ruling and we know what happened. 2017, remember an election that was full of illegalities and irregularities, and David Maraga nullified the elections. But Raila, they preferred handshake. He is a true nationalist. Again, come 2022, we all know what happened. One man decided that he would declare William Samoei Ruto as the duly elected president against the wishes of other commissioners. And you tell me that Raila is not a nationalist. Kama kuna binadamu ambaye anapenda nchi yake ni Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ni mzalendo halisi, mtu ambaye amejitolea kupigania nchi yake. Sote tunajua the history not need to be repeated here, kwa sababu tunajua vile ambavyo amewahi kufungwa jela miaka mingi na vita vyake na serikali ya mwenda zake Moi. But now this time out, I'm looking at a different Raila Amolo Odinga. And that is why when Azimio declared 3 days of mass action, 3 days of demonstration, siku tatu za maandamano, this to me is a match in hell. It is a match day in hell. Kwa sababu unapoangalia tunaona mambo kadha wa kadha ambayo yanaonyesha wazi kwamba tutakuwa na kipindi cha kucheza kabubu kule jahanamu. When you look at what William Samoei Ruto has been saying, William Samoei Ruto yesterday warned Uhuru Muigai Kenyatta, akamwambia tutakusafirisha pamoja na ndugu yako Raila Amolo Odinga. Je, kusafirisha mtu kuna maana gani? Je, ni kumuua? Unajua inaweza kuwa ni taswira ya kumsafirisha mtu kwa sababu unajiuliza anasafirishwa akipelekwa wapi? And do you think William Samoei Ruto will be allowed to do this by the Kikuyus? By William Samoei Ruto, if they do this, do you think Uhuru Muigai Kenyatta supporters are going to just watch akisafirishwa? Do you think if, kwa sababu hata Raila Amolo Odinga alionywa, do you think Azimio supporters watatazama tu Raila akisafirishwa, whatever that means? But I tend to think kusafirisha kuna maana ya ndani. Again, we know very well, if you go to Dennis Itumbi Twitter's handle, today morning, he tweeted a very scaring message, a very, very scaring tweet, that he is going to organize 2,848 UDA supporters and they will visit all homes of Uhuru Muigai Kenyatta and they want to have a discussion with him kuhusu vile ambavyo amekuwa, because he is referring to him as the chief sponsor of maandamano, ni kuonyesha kwamba hao wataenda kwa Uhuru Muigai Kenyatta, just like we saw the government sending goons in northern farm, the northern land. Tuliona wakitumwa pale wakichoma miti, kiiba buzi, yale ambayo walifanya, hata wengine wakachinja buzi na kula nyama ambayo haikuwa imepikwa, nyama bichi bila aibu. Kwa kile ambacho hapa tunaona ni kwamba ikiwa watu hawa watajitokeza, is it not tantamount to declaring civil war in this country? Surely. And you know who is Dennis Itumbi? He's a digital strategist and he works in State House. He works in the seat of power. He works in the heart of power. That is the truth of the matter. Kwa wakati ambapo wanasema mambo haya ni kuonyesha kwamba hivi ndivyo ambavyo kumepangwa. Hivi ndivyo ambavyo serikali inapanga. And this is a great match in hell. Let me tell you.
If this country continues the way it is going, we shall be talking that there was a country called Kenya. If Dennis Itumbi implement what he is saying, I can tell you that Uhuru Muigai Kenyatta will defend himself. One is justified for right to defend, right to defend yourself. Kuna mtu atakuuliza, majambazi wakikuvamia kwako, hata ukiua ni sawa tu. Wao walikuwa kuua, wale, they come to steal and to kill. So what is Dennis Itumbi and the government doing is declaring mwanzo wa goma ni lele. Tunajua hivyo, mwanzo wa goma ni lele. Na huu ni mkoko ambao unaalika maua, na maua ambayo tunazungumzia hapa si maua ya waridi, not rose flower. This is a wreath flower. There's a very big difference between rose flowers and wreath. Yote ni maua, lakini wakati mwingine yana maana tofauti. Kwa kile ambacho kinajitokeza hapa, we know very well that there are so many people who are coming out in defense of Uhuru Muigai Kenyatta and Raila Amolo Odinga, kwa sababu tumeona wazee kule Gatundu hata wakimkashifu Mpyoro Moses, wakisema ya kwamba kutokana na vile ambavyo amekuwa akimtusi Uhuru Muigai Kenyatta, vile ambavyo alikuwa amesema atakojoa kwake, sijui atafanya nini, akataja majina ambayo hayafai kutajwa na mtu wa umri wake, mtu ambaye ana mamlaka yake. Wazee wamelalamika. A toad does not run in the daytime for nothing. When you see an old goat bleating, something is going to happen. Kwa hivyo tumeona wazee wakijitokeza, ijapokuwa tunasema palipo na wazee hapaharibiki neno, hapa pameharibika neno. Again, if the 3 days mass action is going to continue, I can tell you for sure, and you can take this to the bank, yale maandamano, yale makabiliano ambayo yatakuwa kati ya polisi na vijana barobaro yatakuwa makabiliano makali sana. If we are saying this going by what we have been seeing, that the whole country, karibu kila gatuzi, almost in every county, tumeona kwamba watu wamejitokeza kwa wingi, wamekuwa wakijitokeza kwa wingi wakipiga mswada wa Finance Bill 2023, wakipiga bei ya bidhaa, kupanda kwa gharama ya maisha, and many people are very, very angry with the government. So this confrontation of 3 days, and you tell me the police are not going to retreat? They are going to retreat, I can tell you. They'll be pushed back by the mob. Jambo lingine ambalo tunaona hapa, unajua pesa zimekuwa zikizungumziwa hapa. Sasa tumefika mahali ambapo tunaona kwamba pesa zinaweza kuwa zinatumika, pesa zitatumika because the end justifies the means. Kwamba unajua pesa zinaweza kununua, kama pesa zilitumika kumnunua mwana wa Mungu Judas Iscariot, just that silver zikatumika kumsaliti mwana wa Mungu, what of our security guys and the way they are corrupt? Don't you think they can easily be compromised from where we have reached? Don't you think that, because I believe Azimio has people with a lot of money, that is the truth of the matter. And that is one thing that is scaring the government. Because we have seen Gachagua saying ya kwamba Raila amepewa last warning. Indeed, Gachagua alisema ya kwamba Raila hatawahi kuandamana tena maisha yake yote. He is going to be silenced once and for all. That is why I'm telling you that these people can easily harm Raila Amolo Odinga. They can even kill him, by the way. If what they are saying is anything to go by, Raila Amolo Odinga can easily become past tense. And what do you think will happen if this happens? That's what I'm saying. If something is not done, we are headed to a big crash, a match in hell, a match ambapo sioni refa ambaye anaweza kuchezesha kabubu hii. Again, when you look at the situation at hand, Kuna jambo moja ambalo nilikuwa nikiangalia, nikaona ya kwamba I've said Raila has played a very big role in this country. Suppose Raila does not call off maandamano. Suppose, don't you think that hao vijana ambao tunaona wakijitokeza, huoni ya kwamba wanaweza kuandamana mpaka mwisho wa dunia? What can stop them? Indeed, the more you kill, the more you harden their hearts. Kadiri unavyoua wengi, ndivyo ambavyo wanazidi kuwa kakamavu, ndivyo ambavyo wanazidi kung'ang'ana. Kadiri vile ambavyo unaua wengi, vile ambavyo unaumiza wengi. Because one thing that is very clear ni kwamba unapoangalia maandamano haya, utaona kwamba yanazidi kuwa na changamoto nyingi kadiri yanavyokuja mengi. And it is becoming very complex every day. When you look at the way it is being organized, it tells you that Azimio is determined to go all the way. Na unajua vizuri sana ya kwamba in politics you have to keep on planning. In politics you have to look at the way the opponent is playing his cards. When you look at Azimio, Azimio seems to have a game that is very, very complicated. In fact, I'm trying to understand the game of Azimio, and it is full of surprises. It is full of surprises. Like last time, nobody was expecting Raila to just talk about, no, to just remain in the Jaramogi Oginga Foundation and you not go to Kamukunji. People are not expecting this. Even the government was not expecting this. And when you have a people-driven maandamano, then it tells you that William Samoei Ruto is fighting the people. William Samoei Ruto hashindani na Raila Amolo Odinga. William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua na washirika wao, kusema kweli, wanashindana na Wakenya. Wakenya ni wengi. Waswahili wanasema wengi wape, usipowapa watajikulia kwa mikono yao. Je, Wakenya huenda wakajichukulia kwa mikono yao hizo siku tatu? Kile sisi tungetaka kuwasihi Wakenya ni maandamano ya amani, maandamano yasiyo na fujo, maandamano yasiyo na vurumai, because as per the constitution, Kenyans have the right to picket. Kenyans have the right to demonstrate against something that is not satisfying them, against poor leadership, against corruption, and anything that is working against nationalhood. I don't know what you think, but from where I sit, we are headed to a march in hell. May you have a lovely weekend. Bye-bye.